Naitwa Judith Joseph, mwenyekiti wa Jumuiya ya Napoli in Campania.
Naitwa Cecilia Remi Lema, ni katibu wa Jumuiya wa Tanzania Napoli Campania.
Naitwa Hussein Othmani Msawira, ni makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Watanzania Napoli ni Campania.
Kwa niaba ya uongozi na wanajumuiya, tunapenda kutoa pongezi za dhati kwa mama yetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendeleza mchakato wa hadhi maalum. Tunapenda kutoa shukurani kubwa kwa serikali kwa kutambua mchango mkubwa wa wanadiaspora. Kutokana na hotuba ya Waziri wa Mambo ya Nje Mheshimiwa January Makamba, kwa kweli tumeipokea kwa furaha na imekuwa na mvuto mkubwa kwa wanadiaspora. Wanadiaspora tumekuwa tukisubiri jambo hili kwa muda mrefu na hatimaye Mheshimiwa Makamba ameweza kutupa furaha kwa siku ya jana pale bungeni. Tunashukuru sana na tunaishukuru serikali pia kwa kutufikiria diaspora na kutupa nguvu ya kujua kwamba tuna umuhimu nyumbani kwa michango yetu na kwa kutuweka katika sera ya mambo ya nje. Wanadiaspora wote wana furaha na wana shangwe na wameshukuru sana kufikia hatua hii, na wanasubiri kwa hamu sana ili serikali iweze kutekeleza na waweze kuzipata hadhi maalum.
Kutokana na hotuba ya jana bungeni aliyotoa Waziri wa Mambo ya Nje Mheshimiwa January Yusuf Makamba, kwa kweli kama sisi wana diaspora tumeipokea kwa furaha sana, na tulikuwa tuna kiu siku nyingi na hili swala la hadhi maalum, kutokana na nchi yetu ilishakataa swala la uraia pacha, ikasema itatupa hadhi maalum. Sasa kwa kweli kama mchakato huu umeweza kuingia hadi bungeni siku ya jana, kwa kweli sisi wana diaspora tumelifurahia sana, na hata watoto wetu sasa tunadhani yale malengo yao yanaweza katimia kule nyumbani, kwa sababu tulikuwa tuna wasiwasi na watoto wetu wanaozaliwa huku kwenda kule nyumbani, lakini kwa sasa tunashukuru na tunapenda sana kumpongeza rais wetu kwa kulivalia njuga ili swala na mpaka kulifikisha mwisho wake, na tunashukuru waziri kaenda vizuri na inshallah litafika tamati.
Tunapenda kushukuru sana utaratibu uliopatikana jana hapo bungeni baada ya kusikiliza hotuba ya Mheshimiwa January Makamba, Waziri wa Mambo ya Nje. Ametufurahisha sana sisi wanadiaspora, kwani tatizo hili lilikuwa likisubiriwa kwa muda mrefu bila kupatiwa ufumbuzi. Lakini tunashukuru kwa ile hotuba ya jana bungeni akiwasilisha BAJETI ya mwaka, aliweza kutugusia upande wetu wanadiaspora, na inavyoelekea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan amelipa kipaumbele kwa wanadiaspora, akijua kuna mchango mkubwa unaofikia taifa letu kwa kupitia sisi wanadiaspora. Hivyo basi tunapenda kushukuru serikali nzima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watekelezaji wake wa swala hili. Tunaamini kabisa kwamba maadamu limeshafikia bungeni na kuanza kuongelewa, basi litafikia tamati.
Tunapenda kuwashukuru Wabongo Ughaibuni kwa kututembelea siku ya leo na kusikia maoni yetu kuhusu hadhi maalum. Tunashukuru sana na pia tunapenda kutoa pongezi zetu na asante nyingi na salamu nyingi, na tuna imani utatufikishia kwa rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kazi iendelee, na pia kwa waziri wetu wa mambo ya nje Mheshimiwa January Yusuf Makamba. Asanteni sana waghaibuni.
Asante.